Sasa kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulijipanga kuhakikisha kwamba tunaendeleza jitihada zetu za kukomesha matukio ya aina hiyo, hasa kwa kuwakamata wahusika wenyewe waliofanya tukio mauaji hayo ya kikatili. Tukaweka mpango kazi wa operation, lakini tukaweka mpango kazi wa kukusanya taarifa mbalimbali zinazohusiana na uhalifu na wahalifu. Katika kufanya hivyo, jeshi la polisi siku ya tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2021, jeshi la polisi liendesha misako kufuatia taarifa mbalimbali ambazo tulizipata, misako ambayo ilifanyika katika wilaya ya Sengerema, lakini misako hiyo tuliendelea mpaka mkoa wa Geita. Tukishirikiana na wenzetu jeshi la polisi katika mkoa wa Geita, tulifanikiwa kuwatia mbaroni watu waliohusika katika tukio hilo la mauaji ya kikatili ya wanafamilia hawa wawili ambao nimewataja. Watuhumiwa hawa ambao tuliwakamata, wa kwanza anaitwa Selina Mchele. Huyu Selina Mchele ana umri wa miaka 48, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mwakilema. Wa pili anaitwa Maneno Mashauri, huyu ana umri wa miaka 19, ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Lwenge wilayani Sengerema. Watatu ni Majaliwa Damas. Huyu Majaliwa Damas ana umri wa miaka 22. Huyu ni mganga wa tiba za asili, mkazi wa Masumbwe mkoani Geita. Wa nne ambaye tulimkamata anaitwa Ntingwa Kilimanjaro, jina lake maarufu la kazi hizo, kazi za hovyo hizo anazozifanya, jina lake maarufu anaitwa Shetani. Huyu ana umri wa miaka 42, mkulima na mkazi wa kijiji cha Mbamba katika mkoa wa Geita. Watano anaitwa Emmanuel Damas. Emmanuel Damas ana umri wa miaka 34. Huyu pia ni mganga wa tiba asili na mkazi wa kijiji cha Burungwa ambacho ni kipo katika mkoa wa Shinyanga. Ndugu zangu waandishi wa habari, katika tukio hilo watu ambao waliuawa ambao ni mtu na mke wake, majina yao ni Sofia Maduka ambaye ana umri wa miaka 61 na Matias Rusesa ana umri wa miaka 73. Wote hawa ni wakulima na wakazi wa Lwenge katika wilaya ya Sengerema. Ndugu waandishi wa habari, watuhumiwa hawa baada ya kuwakamata kufuatia taarifa mbalimbali tulizokusanya na kuweza kuwatia mbaroni, baada ya kuhojiwa wamekiri kuhusika na mauaji hayo ya kikatili. Lakini sambamba na hilo, watu hao wamekiri kuhusika katika matukio mbalimbali ya mauaji ya kikatili kwa kukodiwa kwenda kutekeleza matukio hayo ya mauaji katika maeneo mengine